Kula mundani.
Maana hiyo ndio salamu eh? Si ndio?
Ungekuwa nataka salamu yangu, ungeniamsha pale nilipolala ningekusalimia.
Mimi maana umechoka, waje mbona saa 10 ya usiku nikawacha ulale kwanza umalize uchovu wako.
Si nimetoka kazini au? Mimi sitaki hela ya kula.
Wewe nenda huko kazini ulipotoka kachukua hela ya kula, mimi sina hela ya kula leo.
Naomba hela ya kula, unanipa unipi?
Huko ulipokuwa jana ndo kachukua hela ya kula, mimi leo sina hela ya kula.
Naomba hela ya kula.
Sina hela ya kula. Hela.
Sijaweka kifurushi cha kugombana na wewe leo. Naomba hela ya kula.
Leo sina hela ya kula, alafu usinipande kichwani.
Usipande kichwani wewe nani?
Unasemaje?
Usipandwe kichwani wewe nani?
We, baba. Baba, koma kunitesea mwanangu. Sawa, koma kunitesea wangu. Mpe anachokitaka huyo, utaona kutakuwa na kelele hapa.
Mama, shikamoo.
Heshima pesa, hizo zote kelele. Mpe hela yake hata uone kama kutakuwa na kelele hapa ndani. Mpe hela yake.
Mama mwanao anazingua. Jana karudi saa 10 ya usiku mkupokea.
Kaenda kutafuta riziki huyu. Huyu mtoto kaenda kutafuta riziki. Akae hapa nyumbani tutakula nini? Na hela yenyewe utoi.
Mlete hiyo hela. Hela yenyewe 5,000.
Nipe hata buku basi nauli.
Tembea sasa buku.
Hamna buku tena hapa babangu. Mpe tu mwache aondoke zake.
Serious.
Tutamnyosha.
We mzee Jeba. Mzee Jeba. Sasa ameenda wapi mzee? Choni hayupo. We mzee Jeba. Mama, shikamoo.
Mara bali.
Salama.
Karibu.
Huyu mzee Jeba hujanionea?
Mzee Jeba hapa kaondoka. Kaondoka asubuhi na begi lake hapa.
Begi tena?
Eh, kaondoka na begi ila kuna mzigo kaniachia.
Sasa ibasha ya nini? Haina umuhimu sasa hivi.
Baby, kusema kweli leo nimeenjoy sana.
Hata mimi pia bibi nimeenjoy kama wewe.
Unasema kweli? Ah, wewe Mungu.
Kweli? Basi sawa, isikucheleweshe.
Sawa. Natakiwa niwahi nyumbani.
Shika hii 20,000, utachukua pikipiki hapo. Sawa?
Sawa, asante.
Sawa.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Ukipata muda basi uje nyumbani. Si unajua kule kuna bibi na wadogo zangu.
Ah, basi sawa, usiwaze. Leo kuna sehemu naenda, ila nikiwahi kurudi na imani nitakuja.
Basi sawa.
Sawa, bye.
Be care. Thank you.
Sawa.
Bye.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Mama, jambo.
Hapa nyewe kwa nimepanga nije niwaamshe, kumbe mmeshaamka mmejiandaa.
Ndio.
Marahaba, ndo safari imeshawadia.
Ndio mama.
Niambie Sharifa mwanangu. Kumbe ulilala hapa mwanangu. Hey, nakushukuru mwanangu. Vipi lakini unaendeleaje? Msome wanangu mnapoenda shuleni. Maisha yanahitaji lele mama, maisha yanahitaji kusoma. Sijui mnanisikia?
Sawa.
Mkasome mje mtutoe kwenye maisha wazazi wenu, mnaona tunavyohangaika, tunawategemea. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Haya, msome. Sasa ngoja niwape kwanza na hela ya shule hapa.
Asante mama.
Ehe, mkasome wanangu. Elimu sio lele mama.
Sawa mama.
Elimu inahitaji kusoma. Utulize kichwa. Nitakutana na watu wengi kwa watadanganya, lakini nitakuwa mfuate kilichowapeleka huko shuleni. Mmesikia wanangu?
Sawa mama.
Mtuona wazazi wenu wenyewe maisha yetu ni hivi mnavyotuona, tunawategemea. Sharifa, karibu sana mwanangu nyumbani.
Asante.
Haya, karibuni sana. Haya, waini shule.
Mama baadaye.
Haya.
Vipi wewe mchumba?
Kwa hiyo vipi?
So vipi? Wewe mtaani kwangu unatembea mida kama hii vipi kwanza? Kwanza ili jua la utosi kwanza. Watoto wa kike nzio wametulia ndani. Wewe rangi nyeupe unataka kuinguza nguza, najua wewe umebeba nini huko kwenye pochi?
Na vitu vyangu tu.
Vitu hivyo vitu gani ulivyobeba wewe? Hem, tuone kwanza hivyo vitu. Poa. Tulia, unajua vizuri. Tulia, tulia hivyo hivyo. Leta ile pochi bwana. Afusikia, potea kwanza. Mtaa usitembee mida kama hii sasa hivi.
Mwizi!
Wewe.
Wewe unanijua? Wewe unanijua? Wewe.
Jamani, mwizi! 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 Huko kaniibia kipochi cha bluu. Mimi mwendani mmekuwa bishi nyewe kufanya usafi. Sio wewe wala wajukuu zako. Mama anaambia mmekuwa bishi, nimeamua hili jambo nilikalie mwenyewe. Hasa humu ndani mtaama, mutake msitake.
Sasa nakwambiaje shoga yangu, ukifanya wewe inatosha. Si wenyewe si wajukuu zangu. Nikifanya wewe inatosha, sio lazima mimi.
Sio suluhisho.
Upo.
Wewe wajukuu zako wanaolika kama mie, mtaama humu ndani. Jamani, sio huyo, sio huyo. Sio huyo.
Huyo huyu.
Sio huyo kakaangu, sio huyo. Sio huyo.
Sio huyo vipi? Sio huyo vipi sasa?
Sio huyu vipi?
Kipochi hiki hapa kabisa tumekutana nacho.
Lakini sio huyo alonichukulia, ndio hiki ndio kipochi changu, lakini sio huyu.
Yupoje
Yuko wapi sasa?
Nimeona kaelekea huko ana vinywele nywele hivi.
Sasa mbona wewe tumemkuta na pochi huyu vipi dada?
Ndio, lakini sio huyu.
Oa wewe. Oa. Hebu sikia, hata kutetea mambo ya ajabu. Tumeita mwizi tumekuja.
Sio huyu kweli kakaangu, sio huyu. Nimeona kaelekea huko.
Lakini si ndo pochi yako?
Ila si ndo pochi yako?
Huyu ndo mwizi huyu.
Huyu ndo mwizi.
Ndio, lakini sio huyu.
Sasa kwa nini awe na huyu?
Eti
Inawezekana mkota makopo kasingiziwa au vipi? Hapa yenyewe tujichenge.
Odi. Asante. Nurati mama kanituma.
Amekutuma mama, amekutuma nini?
Hela yake ya shuka.
Kweli, yani nilishajisahau.
Sio kweli, umpe hata nusu. Toka ulivyochukua hujatoa hata 100. Hela watu toa hata nusu dada yangu. Shuka mnalalia humo linaisha, toa hata nusu.
Vipi hapa mbona sielewi makelele makelele kibao?
Amepata laki ya shuka.
Shuka? Shuka hilo vipi yani mbona sielewi yani shuka shuka vipi?
Usichokielewa jamani nini? Mule ndani ile shuka nadhani limetoka wapi?
Ah, kwa ile shuka unalalia utakuwa lile upele lile jipya kabisa.
Shuka jipya lile ndio hela imefatwa hapa.
Mnalalia tu ndani mnaona raha.
Wewe sikiliza sio ningeongea tarabu, sikiliza sasa. Wewe nenda jioni lako njoo chukue.
Sio jioni nakuja hapa miosho, nakuja kuchukua hela yangu jioni.